Shirika la Viwango Tanzania TBS limebaini kuwapo kwa kiwanda bubu cha kuchakata mafuta ya aina tofauti ndani ya duka la mfanyabiashara mmoja katika manispaa ya Temeke katika jiji la Dar es Salaam, hatua ambayo ni kinyume cha sheria ya usimamizi wa viwango vya ubora. Tupate taarifa zaidi.
Kiwanda hicho kimebainika ndani ya duka la Temeke Batteries Lubricants Limited linalomilikiwa na mfanyabiashara Suleiman Mansur Nasoro, ambacho kinachakata mafuta ya diesel na vilainishi vya aina tofauti kutoka kwenye mapipa na kuyaweka kwenye chupa za maji na vidumu vya makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuingizwa sokoni. Afisa viwango wa TBS Safari Fungo, ambaye aliongoza operesheni hiyo kwa msaada wa askari polisi, amesema kinachofanywa na mfanyabiashara huyo ni hatari kwa afya za wafanyakazi wake na kwa kutozingatia viwango katika kuchanganya mafuta hayo anahatarisha pia usalama wa vyombo vya moto.
Tukiangalia bidhaa aina ya lubricant, vilainishi. Kwa hiyo tumekuja tumegundua kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao sio waaminifu ambao wanadiriki kuchukua oili na kuzichanganya na kuwauzia Watanzania wengine. Kwa hiyo oili hizo hazina, kwanza hazikizi ubora, kwa sababu ukiangalia humu ndani kama tulivyoona, yani hakuna taratibu za kuhakikisha kwamba bidhaa ile inakizi viwango.
Katika utetezi wake, mfanyabiashara huyo amesema amekuwa akinunua mafuta hayo kwenye mapipa makubwa na kuyamimina kwa madumu madogo ili kurahisisha biashara ya rejareja.
Lakini sasa bidhaa kama hizi madogo ya pipa na nini, inabidi tufungue ili tupime. Na madramu tunanunua ya lita 200. Huwezi kuuza dramu nzima kwa sababu sisi tunauza rejareja. Inabidi tufungue tuwapimie, mtu anataka nusu lita, lita moja, vitu vya kawaida.
Elewa kwamba biashara hizi zinavyofanywa, kwa mfano kuna hii ni ya lita 1. Kuna hii hapa ni ya 250 robo lita. Kwa hiyo wafanyabiashara hawa wameweka viwango kulingana na mahitaji ya mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo hakuna kigezo cha kusema kwamba unachukua pipa unalikata unaanza kutengeneza mwenyewe. Hapana.
TBS imesimamisha shughuli za kiwanda bubu hicho na kuchukua sampuli za mafuta yaliyokuwemo ili kwenda kuzipima kwenye maabara za shirika hilo. Aziza Bakari, Channel 10.